Mbunge ni mwakilishi wa Mtanzania yoyote katika kuamua mambo kwa faida ya Watanzania wote. Hiyo ndio maana ya neno mbunge. Tanzania ni nchi iliyo kwenye sayari inayoitwa dunia. Hii sayari ni sayari ya tatu kutoka katika jua. Hii sayari ina tamaduni mbalimbali na taratibu mbalimbali katika uendeshaji wa mambo. Na sifa za mbunge ni lazima awe anajua taratibu na tamaduni mbalimbali za dunia ili aweze kutetea baadhi ya mambo na taratibu kwa faida ya jamii yake ya Kitanzania. Huwezi kuwa tu mbunge kama hujui dunia inakwenda vipi. Sifa za kuwa mbunge zamani hizo ilikuwa ni kujua kusoma na kuandika tu basi. Hiyo ilikuwa ni zamani. Ndugu zangu, dunia inakwenda kasi na huwezi kubaki umesimama hapo hapo na dunia ikakusubiri. Watu wanaochunga mbuzi, ng'ombe wanajua unavyowaswaga wale wanyama, yule ambaye hakimbii na wengine huwa anachapwa viboko vingi sana ili aende sambamba na wengine. Sasa hii ndio dunia tunayoishi. Ukisema tushikilie sifa ile ile ya zamani, eti sifa za mbunge ni lazima ajue kusoma na kuandika tu basi, tutakuja kuonana wabaya baadaye. Zamani watu walikuwa wanatumia miezi kadhaa kulima shamba la heka 10 na inategemea wako wangapi. Lakini leo hii heka 10 inalimwa kwa dakika 10. Yes, iko mashine. Unapanga majembe, inaingia mashine moja inavuta, ikienda mpaka mwisho imetafuna heka 10. Within 10 minutes imelima heka 10. Alafu uje umchague mtu mwenye sifa za kujua kusoma tu na kuandika, akakuwakilishe bungeni kuamua mambo kwa faida yako wewe katika hii dunia ambayo dakika 10 heka 10 zimelimwa. Hatuko 5G jamani. Kuna wengine wako 6 generation, wako 6G. Alafu uje umchague mtu anajua tu kusoma na kuandika. Hell no. Mara mwisho niliwaambia usichague mtu ametoka kuzimu na kofia ya usomi kuja kukuwakilisha wewe. Sifa za mtu ambaye ametoka kuzimu akiwa na kofia ya usomi atakudalalia. Hakuna jamii katika Tanzania hii haina wasomi. Tusidanganyane, Nyerere alipambana hapo sana. Na tena hao wasomi wanaishi katika jamii husika. Sio leo hii nitoke Dar es Salaam nikawadanganya Wachaga eti ninajua sana changamoto zenu. Sio kweli. Uchagani pale pale kuna wasomi. Sasa kuna hii tendency ya hawa watu maarufu kukariri kwamba Watanzania watakuheshimu kisa umevaa kofia ya umaarufu. Kwa hiyo utawapa ridhaa ya kwenda bungeni kudalalia rasilimali zao. Watanzania wamenifurahisha sana this time around. Lakini bado tuna safari ndefu. Lile wimbi la wajinga wengi kuvaa kofia ya umaarufu kwenda kuwadanganya Watanzania, naona wengi wamekatwa. Sasa nataka tuangalie hoja ambazo walikwenda nazo kuwadanganya Watanzania ili wawachague kwenda bungeni kudalalia rasilimali zao, mmoja baada ya mmoja.
Mimi ni mzaliwa wa Igunga, mkoa huu pendwa wa Tabora. Tabora oye! Mama zangu, mimi endapo mtanichagua kwa uwezo wa Allah, naamini mtanichagua. Kwa sababu gani? Mama zangu, mimi ni mtoto wa mzaliwa wa mama lishe, mama masikini kabisa, lakini kwa sasa ametangulia mbele za haki, ila nyinyi ndio mama zangu sasa hivi. Mama zangu, maisha magumu niliyoyapitia nikiwa pale Igunga mnayajua vizuri. Mama lishe oye! Mama lishe siwaoni, mama lishe tuone mikono. Mama lishe safi! Mama zangu, mimi mtoto wenu, biashara yangu ni ya chakula. Naipenda sana biashara yangu ya chakula, na ndiyo maana niko hapa. Lakini wazazi wangu, maisha ninayopitia yenye changamoto nyingi ngumu sana zikanifanya niseme sasa ninaweza kwenda kurudi nyumbani kuwatumikia mama zangu wa UWT mkoa wetu wa Tabora. Cha kwanza, mama zangu, kiu yangu kubwa ni kuwainua kina mama wa mkoa huu wa Tabora kimaendeleo, kiuchumi, kiafya. Kimaendeleo ni kwa sababu gani? Kimaendeleo ni kwa sababu kina mama tunazaa, tunasomesha watoto wetu elimu za juu, lakini hatuna watoto, hawana ajira. Uongo kweli? Ajira oye! La pili, wazazi wangu, natamani endapo Mungu atanijalia, basi mimi niwe miongoni mwa kuwatumikia nyinyi wazazi wangu, muweze kunufaika na mimi mtoto wenu Shilole. Naomba kura, mnipigie kura. Namba yangu ya kura ni namba 8. Ukienda pale kwenye karatasi, jina langu ni la mwisho, naitwa Zena Mohamed Yusufu Shilole kwenye mabano namba.
Kwa hiyo anataka achaguliwe kwa sababu yeye ni mtoto wa maskini, mamalishe. Yaani hiyo ndio sababu ya watu wakuchague uende bungeni kwa sababu wewe ni mtoto wa maskini. Come on, come on, let's be serious. Hiyo ndio hoja yako kabisa. Yaani ndio sababu. Alafu anataja kabisa, naamini mtanichagua kwa sababu niga. Yeye ni mama ntilie. Alafu anasema atawakomboa wenzake kiajira. Analeta ajira gani? Yaani how are you gonna bring those ajira? Yaani hebu tupe mchanganuo hizo ajira unaziletaletaje? Wewe sema umeangalia vifollowers vyako kwenye Instagram vikakushawishi kwamba unaweza ukarudi kwenye mkoa wako ukawadanganya wanawake wenzako ambao hawajaijua dunia kama wewe, eti wakupe ridhaa ya kwenda bungeni kuwawakilisha. Wewe mwenyewe unahitaji msaada. Yaani unajua hawa watu maarufu wakishafanya hizo sarakasi zao za kuwapa umaarufu, wanaamini wana akili sana. Na kitu kinachowafanya wajione wana akili ni walimwengu wanavyowatumia. Kwa hiyo ule mwavuli wa umaarufu unawajaa kwenye akili yao kwamba wanaweza kuwawakilisha watu. Yaani in short ni kwamba wanaweza wakawachota akili watu ambao hawaijui dunia kama wao na kwenda bungeni kuwawakilisha. Na kinachofanyika bungeni si tunajua kwamba wanakuwa ni machawa, kwa sababu wabunge, all African wabunge ni machawa wa macapitalist. Hiyo lazima ujue kwamba it's not only Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, any Sub-Sahara African mbunge ni chawa wa macapitalist. Kwa sababu remember, Sub-Sahara African bado hatutawali rasilimali zetu. Kwa hiyo huyu dada ameshaijua dunia namna ya kuwa chawa wa macapitalist. Kwa hiyo anaangalia vile vifollowers vyake pale kwenye Instagram yake, anaona anaweza akaenda kuwachota akili ndugu zake wa huko sijui Igunga, sijui Tabora, wapi huko. Kumbe yeye mwenyewe ni mzigo, she know nothing. Wewe anaweza akanegotiate rasilimali za watu wa Tabora kweli? Anajua nini huyu? Ana elimu gani? Tusidanganyane. Katika hii dunia ya ma AI, katika hii dunia ambayo ni ndogo kuliko hata kijiji. Yaani once uko kwenye simu yako ina smart, ina internet connection, you got the world. Hii sio dunia ya kumchagua mtu anajua kusoma na kuandika tu. We, acheni hiyo kitu. Hii dunia ni ya spidi ya ajabu. Tuache hiyo kitu. Hizo sheria za zamani eti mtu ajue kusoma na kuandika. Ilikuwa ni kipindi heka moja inalimwa mwezi mzima. Sasa hivi heka moja inalimwa kwa sekunde kadhaa. Within a second you have just cultivated the one acre. What you are talking about? Watu kama hawa kama wamebaki kwenye mchakato, it's a red flag. Huyu mtu anakuuza mchana kweupe, hajui chochote huyu. Huyu hajui chochote. Unajua mbunge ni mwakilishi wa mtu. Manake anaijua jamii yake na anaweza akaipambania jamii yake. Sasa kama una elimu, unawezaje kuipambania jamii yako? Niggas, kama kuna watu kama hawa wamebaki, mwapige mkasi mapema kabisa.
Baba Levo, karibu bwana. CCM oye! Weka mkono juu, mtu akipapa, weka mkono juu. Haya, tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Eti Mama Samia, Mama Samia, Baba Levo, Baba Levo, CCM oye! Nasikia raha sana kufika Kipampa. Wakati niko ACT, hii kata ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa Ndege Boy. Lakini this time niliwaambia ndugu zangu wa ACT kwamba ili uwe kiongozi bora kabisa lazima upite kwenye chama kikubwa.
Uwe mwanachama wa chama kikubwa cha CCM. Na ndio maana leo hii umeona nimekula kijani yangu, imenipendeza haijanipendeza? Inafaa kunipeleka bungeni? Naenda. Asanteni sana. Watu wa Kipampa, nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna kata yenye bahati kama Kipampa. Na nitawaambia bahati iko wapi. Kata ya Kipampa iko connected na ziwa. Tumefika mpaka ziwani. Jamani, twendeni tukaangalie. Ukifika Dar es Salaam, nenda kaangalie kata ambazo zimeungana na bahari. Mbezi Beach, Kawe Beach, Coco Beach. Ni raha tupu. Kwa nini kwetu hiyo ni msiba? Ni kwa sababu hatujapata kiongozi mzuri mwenye connection na wadau. Kiongozi ambaye anaweza akafika kwa mzee GSM akamwambia, mzee, twende Kipampa nikakuoneshe beach yenye maji meupe, utengeneze hoteli kubwa, wazungu wao wanakuja wanajimimina hapa, walau angalau na sisi tupate kipato kama manispaa. Niende nikamshawishi mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga nimwambie baba, twende. Hatuna mtu ambaye yuko connected, ana connection. Na waambieni watu wa Kipampa, muda umefika. Kishindo ni kesho tu, kesho kutwa. Nendeni mkafanye maamuzi kwa kupiga kura. Kura ni siri. Piga kura, dumbukiza, kajifiche zako. Matokeo hutotangaza wewe, atatangaza katibu, wewe hutokuwepo. Lawama yako itakuwa imeshakuisha. Piga kura ambayo itakutoa kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Mimi nilipewa kata ya Mwanga Kaskazini kama test. Walinijaribu. Kata ya Mwanga Kaskazini mnaijua mwijui? Utaifananisha na Kipampa? Unajua kwa sababu gani? Spiriti, nguvu, upendo, namna ambavyo unawapenda watu wako, namna unavyowajali. Nawaambieni, soko la jioni la Mwanga lazima tulipate lingine Kipampa. Na soko la Kipampa nalipa jina kabisa, litaitwa Wasafi Night Market. Unajua kwa nini naliita Wasafi Night Market? Naliita kwa sababu nataka niende nikafanye mambo yangu ya uchawa kwa Diamond alete soko. Mimi si chawa. So anasema baba yako ni chawa. Acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? Soko la jioni la Kipampa litaitwa Kipampa, litaitwa Wasafi Night Market kwa sababu Diamond na Wasafi wake ndio watatusaidia kwa ajili ya kulijenga soko hili.
Baba Levo, muda wako umekwisha.
Nashukuru sana. Naombeni kura zenu wana Kipampa, nyosha mkono juu. Asanteni sana wazee wangu.
Kipampa oye! Kipampa oye!
Diwani pia, na pengine umesema Zitto akizingua wewe utachukua nafasi ya ubunge.
Ndio. Nakuwa mbunge pale.
Tunataka kujua sasa kazi ya mbunge ni nini
Kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi.
na kazi ya bunge.
Na kazi ya bunge ni kuchukua maoni ya wabunge sawa, kuyapeleka kwenye serikali kuu.
Okay, kuna kitu kinaitwa mswada. Mswada ni nini?
Mswada ni kama tuseme ni nini? Ni sawa na
Baba Levo, usituangushe bana, wewe ni mbunge.
nakwambia, sasa sina ndo nataka nikwambie tafsiri ya neno mswada.
Tuko upande wako sasa, huko uweze kutukimbia.
Tu mko kwenye huko mko na mimi. Mswada ni sawa sawa, tuseme ni sawa sawa na sijui tuseme ni maoni, sijui tuseme nini, kwa sababu ni
Tuambie tu watu hivyo hivyo maoni au
kwa kifupi ni kwamba haya mambo ya mswada na nini haya sio ya muhimu sana. Ni ukierere tu kuuliza maswali ya mswada na nini. Lakini ninavyojua ni kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi, anapeleka maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunasema yeye maoni unaweza kubadilisha ukaita mswada. That is
sawa bana. Tukibaki upande wako huo huo, pengine unataka kujua kwamba nchi ina mihimili mingapi
mitatu: bunge, mahakama
ambayo ni mahakama
na baraza la mawaziri.
na baraza mawaziri, sio polisi.
Polisi si wako kwenye nani, kwenye baraza kwa mawaziri huko, polisi ndo wapo huko.
Huyu by professional ni chawa, ndio maana ameanza kumsifia Mama Samia, Mama Samia. Hiyo ndio hoja yake aliyoanza nayo. Yaani alichokifanya huyo ni kudisplay ile spirit kwanza ya uchawa. Sasa kwenye pointi, yeye akili yake kwa sababu ni chawa, akili yake ni udalali. Nitawaletea JSM, nitawaletea Diamond. Yaani Diamond na JSM ndio wataleta maendeleo kwa Kigoma. Sio kwamba wana Kigoma wenyewe ndio watatengeneza maendeleo ya nchi yao. Ulishawahi kumuona mwekezaji anakwenda kupeleka maendeleo sehemu au anakwenda kunyonya? Ni taifa lipi limejengwa na wawekezaji? Ni Marekani. Si juzi alikuwa Marekani anapiga picha kule Times Square, sijui anapiga mswaki Times Square.
Yaani akili yake iko kichawachawa tu, hana creative mind how to create those jobs au kulikomboa hilo jimbo lake. Yaani yeye yuko kichawachawa, yuko kiudalali udalali tu. Alafu mpe mtu kama huyu. Kweli wana Kigoma mna akili. Mmemkata mapema kabisa. You are grown ups. Hakuna mwekezaji anayepeleka maendeleo sehemu wewe. Nchi zote zilizo katika mwavuli wa udalali zina collapse. Kwa hiyo mtu anapokuja na idea za udalali, mumpime vizuri huyo mtu. Yaani hana zile idea kwamba we gonna control our economy, we gonna run our economy. Lakini mtu anakuja kwamba nitawaletea wazungu, nitawaletea wakina Diamond, nitawaletea akina GSM, nitawaletea akina Bakhresa, nitawaletea akina Mo. Huyo anawauza mchana kweupe. We don't need those people. Dunia ina shift. Dunia inakoelekea, spidi ya dunia ya sasa kwamba the indigenous will build their place. Ndiyo dunia tunayoiona sasa hivi. The Russians, the Chinese, the Iran, ndiko dunia inako, ndio bloku inayoendesha dunia sasa hivi. Hii bloku ya madalali ni fujo tupu. Udalali uko Marekani. Unaona homeless walio Marekani? Udalali uko Uingereza. Unaona uhalifu ulio Uingereza. Leta wazo, tutafaidikaje na mazingira yetu? How can we run our own economy? So natuletea idea za udalali. Watu kama hawa kama bado wamebaki, mnawafyeka mbali.
Naandika jina langu.
Haya, wasomi hai.
Utatemea udenda basi, karatasi kaharibika. Huyu mtu hajielewi.
Andika basi, uandike.
Doto eh?
Andika Doto.
Hapa eh?
Kasema andika Doto katoa 20,000.
Doto, tulia bwana.
Tumalizia daftari.
Huyu mshamba. Jina langu jamani si Doto.
Amechola, hajaandika akachola.
Ngoja, Doto Keto.
Hapo umechola umeandika mjomba.
Tulia bwana, unaishi kwa Isa. Umekuja juzi tu unadai kodi. Wenzao kwa miaka miwili. Doto K E K K Doto K
Kachola. Aandike anachola, anachola.
Doto Keto hii hapa. Chola 20,000 sifuri ngapi? 2
6 0 6
sifuri ngapi? 4 4 20,000. Ndio kiwango changu wasomi. Wewe unaweza kuandika lakini huna pa kulala. Mimi siwezi kuandika ninapo pa kulala. 20,000 sifuri ngapi?
6.
6. Nini wewe? Katengeneze makochi ya Isa.
Huyu naye aliutaka ubunge kisa tu amepata umaarufu kwa kudalalia magari. Imagine, anaambiwa aandike jina lake, mikono inatetemeka. Huyu ndio mwakilishi wako eti umemtuma bungeni akakuwakilisha. Kisa anajua kupiga piga kelele kwenye Instagram akapata followers, anajua kupiga piga kelele redioni au YouTube akapata sijui subscriber. Oya, hizi sifa za kumpeleka mtu bungeni kisa tu anajua kusoma na kuandika, hizo zimepitwa na wakati wazi kabisa katika dunia ya leo. He, kusoma na kuandika tu, tena Kiswahili, tena lugha yenyewe ni Kiswahili tu eh. Ah, no, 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 no. Kuna international negotiation, kuna tathmini ya rasilimali zako katika kwa jamii yako unayoiwakilisha, inatakiwa ujue, na sio kila kitu tu ufanyiwe tathmini. Umesikia Mama Samia pale anavyopambana kujua watoto wake watafaidikaje na uranium. Angalia alipokuwa anapewa kamba na yule jamaa. Sasa kama kila kitu tutamwachia rais apewe tathmini na watu ambao wameshatufanyia udalali, kuna nchi hapo. Kazi ya mbunge ni pia ni kujua tathmini ya rasilimali zake kwa watu ambao anawawakilisha. Sasa imagine huyu Doto ndio mbunge wako, kushika kalamu tu mikono ina vibrate. Oya, kama kuna wakina Doto wamebaki, muwakate quick fast. Ubunge sio mrahisi kihivyo. Ubunge ulikuwa mrahisi kipindi cha zamani, na kipindi hicho mtu ataniambia zamani ipi? Zamani ya Nyerere, wala sio zamani ya Kikwete. No, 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 no. Kama kuna watu waliupata ubunge kisa ni Instagram na YouTube sijui na muziki. Alafu nimeona kuna watu wana promote eti unaweza ukawa mwakilishi wa raia kisa Zelensky. Nimeona ujinga wa Zelensky. Zelensky angekuwa ni mwanasiasa ambaye amesomea uongozi, asingelipeleka taifa lake kupigana na Ukraine na Urusi. Kwa sababu waliopita kabla ya Zelensky walikuwa ni watu ambao wamesomea siasa. Wanajua unavyokuwa center of power, of superpower, you have to balance. Akili ya Zelensky alijua kwamba Marekani inaweza kupambana na Urusi. Ndio akili ya kipumbavu ya Zelensky. Zelensky ana akili ya kusema action, cut, kamera, sijui nini, wanajua wenyewe waigizaji huko. Kwa hiyo ndio mnataka kujazia watu kama akina Mkojani hao. Kisa anajua action, alafu na subscribe wamejaa. Zelensky ameshawachafulia. Ule ndio upumbavu. Yaani ujinga aliofanya Zelensky ndio umewachafulia watu maarufu wote duniani kuingia kwenye siasa. Kwa sababu hakuwa na akili ya kubalance superpower Russia na superpower America.
Kuna mtu anaitwa Viktor Orban. Huyu ni mwanasiasa mkongwe. Hungary ni center of superpower. Yaani Hungary na Ukraine hawana tofauti. Angalia Viktor Orban anavyokuwa mkali, anavyoambiwa aidhihaki Urusi. Hataki hata kusikiliza haya maswali. Yaani anavyokuwa kwenye European Union, kwenye bunge lao, inapokuja swala la kuidhihaki Urusi, Viktor Orban huwa asikilizi. Kwa nini? Anajua taifa lake liko katika superpower wawili, America and Russia, na wote ni watu wenye faida kwa taifa lake. So you have to learn how to balance the superpower. Sasa ujinga wa Zelensky umejaa kamera, script na microphone, ndio anapeleka katika level ya kuliongoza taifa. Watu kama hao ndo akina Mkojani, ndo akina Baba Levo, ndo akina nani huyu sijui muuza magari Doto Shilole. These people wabaki huko kwenye uchawa wao, wabaki huko kwenye kamera zao, wapate riziki yao. Maswala ya uongozi wa nchi, maswala ya uwakilishi wa nchi is something else. Yaani unabeba roho za watu. Miscalculation ndio unaona kilichofanyika Ukraine. Yale ni makosa yanayogharimu roho za watu. Kwa hiyo wacha kumchagua mtu kwa followers wa Instagram, wacha kumchagua mtu kwa subscriber wa YouTube, wacha kumchagua mtu sijui kwa TikTok, sijui kwa nini. Chagua mtu anajua uongozi ni nini. Chagua mtu ambaye anajua uongozi ni kujitoa sadaka. Yaani unapokuwa kiongozi, likitokea la kutokea, wa kwanza kutafunwa ni wewe. Unaona anatokea Urusi, ukitumbuliwa unatumbuliwa kikweli kweli, kwenda kaburini moja kwa moja. Watu walikuwa wanashangaa kwa nini vita ya Iran na Israel, viongozi wengi wa Iran walikufa. Yes, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa jamii, wewe automatically ni sadaka kwa jamii yako. Anything happen, you are the first to be responsible. Sasa uongozi wa mitaa ya ushogani huko, kiongozi ni mlabata. Yaani unapokuwa kiongozi manake wewe umekabidhiwa sega la asali. Utawa hiyo ni mitaa ya ushogani. Ila kwa wenye kumiliki riziki zao, kiongozi ni sadaka kwa jamii. Imagine tunakufanya wewe kiongozi, okay? Manake wajibu wa kwanza wa kiongozi kwa sisi jamii ni kubeba stress zako wewe, stress za watoto wako, stress za nini. Ukiwa unapita barabarani tunakuwaisha ili ukatuhudumie, lakini kumbe tunavyobeba stress zako manake tumekukabidhi sega la asali. Wewe matatizo yetu huna habari nayo kabisa. We need to change this. Uongozi lazima tuufanye ni kaa la moto mfukoni mwako. Kama kwa nchi kama za Urusi, nchi kama za China, nchi kama za Iran, ni lazima tufanye hicho kitu. Tuache hizi sera za ushogani. Uongozi ni kukabidhiwa sega la asali. Ndio maana unaona kila mtu anataka aende bungeni ili akale good time. Tungekuwa tuna sheria kwamba uongozi ni kaa la moto unalotembea nalo. Huu titiri wa hawa watu wenye followers na Instagram, sijui na TikTok, sijui na YouTube, wasingekuwa wanakimbilia kwenye kutaka ubunge kirahisi rahisi. Kwa sababu unajua ubunge ni it's all about kupari. Lakini ingekuwa ubunge kama kwa wenzetu kwamba ni moto unatembea nao mfukoni, wangekimbilia. We need to change this. Tutaanza kupiga kelele sisi wa kupiga kelele, na bado tutaenda kuingiza kwenye katiba. Ubunge hauwezi kuwa rahisi rahisi hivyo, mtu anapiga piga kelele tu Mama Samia, hey, kirahisi rahisi hivyo. I don't believe in that. Sitaki kuamini ubunge ni urahisi urahisi hivyo. Mtu anakuja anakuambia nichague mimi, mama yangu mama ntilie alifariki. Kwa hiyo unataka na sisi wote tuwe mama ntilie kama wewe? Is that what you're telling us? Huyu naye chawa anataka watu wote wawe machawa wa Tanzania. Hii ni karne ya 21. Kuna dunia nyingine wako 4G, kuna dunia nyingine wako 5G, kuna dunia nyingine wako 6G. Unakwenda kunegotiate na mtu yuko 6G, wewe uko 3G. Mtaongea nini hapo? Anakupeleka peleka tu. Kumbuka Kikwete alivyotuingiza kwenye digital, sitaka nisahau. Sitaka nisahau kwa sababu kipindi Kikwete anatuforce hii nchi ingie kwenye digital. Nakumbuka kuna course nilikuwa naisoma na nilikuwa naipata bure kabisa. Ila tulivyofosiwa tu tuingie kwenye digital, ikabidi nianze kulipia ile course. I'm telling you. Kingine ninachokikumbuka, Magufuli alivyokufa. Kabla Magufuli hajafa, GB moja nilikuwa nanunua shilingi 1000 kwenye mobile. Magufuli ametangazwa amekufa, mobile operators wakafanya GB moja 2100. Sintasahau hichi kitu. Sintasahau hichi kitu kwa sababu kiligusa maisha yangu. Achana na hii wifi, mimi nazungumzia kwenye simu hii. GB moja kwenye simu, mtandao wa kawaida. Achana na wifi, gharama za wifi. Kwa hiyo unavyochagua mtu ambaye hajui dunia inaelekea wapi, yeye kazi yake kuambia Mama Samia is good good, Diamond sijui GSM sijui good good. Oya, Watanzania tuwe makini na viongozi tunaowachagua watuwakilishe sisi. Utachagua dalali wa kukudalalia maisha yako. I'm telling you.
Tujiepushe na kina Zelensky watakaoharibu majimbo yetu au nchi yetu. Tuelimike, tusiwe wasomi.